La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 16, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 5 hadi ya 18 na Injili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya 12 aya ya 38 hadi ya 42. Karibu tusikilize Injili. Baadhi ya waandishi na Mafarisayo walimjibu Yesu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu mpendwa, Injili ya leo inaanza na ombi kutoka kwa baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakitaka Yesu awapatie ishara kudhihirisha kuwa yeye kweli ni Masia. Kwa hakika lilikuwa ni jambo la kawaida kabisa kwa Israeli. Kwa yote aliyekuja kwao kama mjumbe wa Mungu ni lazima aonyeshe kitu fulani kisicho cha kawaida ili watu wamwamini. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza aya ya 22. Bwana wetu Yesu Kristo anatumia mfano wa Yona na tukio la Malkia wa Kusini kumtembelea Sulemani ili kuwaonyesha ukuu wake na sio kufanya ishara nyingine tena. Yona ni nani? Na kulikuwa na uhusiano gani kati ya Yona na mji wa Ninawi hata Yesu akatolea mfano? Kwanza kabisa ni vizuri kutambua kuwa watu wa Ninawi hawakuwa Waisraeli. Walijibovusha kwa kuishi maisha ya uovu na kuwa chukizo mbele ya Mungu. Mungu anaamua kumtuma nabii Yona akawape maonyo waache dhambi, la sivyo ndani ya siku 40 mji wote utaangamizwa. Mwanzoni Yona alikataa kwenda kuhubiri katika mji ule wa kipagani na anaamua kupanda melikebu ili akimbie jukumu alilopewa. Katikati ya safari, dhoruba kali inawakumba hata kukaribia kifo. Katika harakati za kujinusuru, inaonekana kuwa Yona ndio chanzo cha tatizo hilo, hivyo anakubali kutupwa baharini. Baada ya kutupwa tu, dhoruba inatulia na Yona alimezwa na samaki mkubwa, akawa ndani ya tumbo la yule samaki kwa muda wa siku tatu, na baadaye yule samaki akamtapika pwani. Ndiyo tukio ambalo Yesu anawaambia walichukue kama ishara, akihusianisha au kutabiri kifo na ufufuko wake kama ishara kubwa zaidi ya umasia wake. Baada ya tukio hilo, Yona alikwenda kuhubiri kwa watu wa mji huu mkubwa, na watu walitambua maonyo ya Mungu kupitia nabii Yona na wakatubu dhambi zao. Wanavaa mavazi ya magunia na wanafanya mafungo kuanzia mfalme hadi wanyama kama ishara ya kuomba huruma ya Mungu. Ndugu mpendwa, ni imani na utayari mkubwa sana ambao watu wa mji huu walionyesha kwa kusikia tu maneno ya nabii Yona. Hii ndio sababu Yesu anasema watu wa Ninawi watawahukumu watu wa kizazi hiki cha sasa wamekosa, kwa sababu wao wamehubiriwa na Mungu mwenyewe, yaani Yesu Kristo, lakini hawataki kutubu. Pia Malkia wa Kusini ambaye inasemekana ni eneo la nchi ya Ethiopia kwa sasa, Baada ya kusikia hekima ya Mungu inayofanyika kwa njia ya Suleiman, alifunga safari kutoka mbali na kuja kumsikiliza. Lakini watu wa nyakati za Yesu hawakutaka kumsikia yeye aliye mkubwa na mwenye hekima kuliko Suleiman. Ndio maana tena Yesu anasema kuwa malkia huyu atawahukumu watu wa kizazi cha sasa kuwa wana hatia. Mpendwa msikilizaji, somo la leo linatukumbusha kuwa hukumu ya kila mwanadamu kwa hakika ipo, lakini inategemea namna gani tunavyolipokea neno la Mungu na kuliishi. Mafarisayo na waandishi hawakuwa tayari kulipokea. Wanadai ishara, ingawa Yesu alishafanya ishara nyingi, ila tu hawakutaka kumwamini. Linatualika kutafakari kwa jinsi gani tunayasikiliza maongozi ya Mungu. Watu wa Ninawi pia siku ya hukumu wanaweza kutuona sisi wa Kristo wa leo tuna hatia zaidi, kwa sababu tumeshaelewa ukuu wa Kristo na hivyo tungepaswa kubadili maisha yetu haraka iwezekanavyo. Daima tunapaswa kutambua kuwa kukumbatia dhambi ni kukumbatia hukumu au adhabu siku ya mwisho. Na daima tukumbuke kuwa hatuwezi kupata tuzo kwa kuwa waovu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu aendelee kutujalia kila siku usikivu kwa mwanaye mpendwa Yesu Kristo, ili maisha yetu yaendelee kuwa ya kitakatifu siku hadi siku. Kumwamini Yesu ni kuheshimu utu wa wengine, kutodhalilisha wengine na kuwasaidia walio na uhitaji. Kumwamini Yesu ni kuacha dhambi. Na kuacha dhambi inawezekana kuwa ni mazoezi au juhudi za muda mrefu, sio tukio la siku moja tu. Mungu atushike mkono katika juhudi zetu za kuelekea utakatifu. Mafarisayo na waandishi walishindwa kutumia vema uwepo wa Yesu kujipatia utakatifu. Sisi leo tunaalikwa kutumia nafasi tunazozipata kama kusikia neno la Mungu na kushiriki maadhimisho mbalimbali, kubadili maisha yetu ya dhambi na kuwa na maisha mapya. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Deogratias Dimoso wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
na tulipokee